Balaa jipya mjini baada ya bidada Wema Sepetu kuweza kuonekana kwa mara ya kwanza. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi ni kutokana na muonekano ambao wameonekana kwa sasa, yaani muonekano fulani hivi wa bibi sio bibi. Wote niambie kupitia comment section hapo kwa hiki kilichotokea, ambao huu muonekano sasa umeweza kuzua taharuki nyingi zaidi kwa mashabiki wake na wale wote wanaomsupport, pia wale ambao wanahusda naye wamepata cha kusema. Ndugu yangu ni balaa. Na yeye baada ya kuweza kusema na watu akasema sio mbaya, lazima niwajibu kwa hiki ambacho kinaendelea. So kipi ambacho Wema Sepetu amekijibu ni vipi mashabiki zake wameweza kucomment baada ya yeye kuonekana kwa mara ya kwanza tangu aweze kumpata mtoto wake Baby Oli. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama hujasubscribe basi utapitwa na story nyingi sana mtu wangu. Hem, subscribe hapo ili mradi tukiachia story mpya wa kwanza kupata na uwe wa kwanza kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. So finally, baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na mtoto, bidada Wema Sepetu amefanikisha kupata mtoto wake wa kwanza Baby Oli, ambaye pia ameishi naye vizuri na anaendelea kuishi naye vizuri na pia anakuwa proud kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini maneno yamekuwa ni mengi zaidi kwa mashabiki wa Wema Sepetu, mashabiki wa Whozu, wako ambao wanasupport kwa hiki ambacho kimetokea, lakini kama unavyojua binadamu hawezi kukosa la kuzungumza, iwe zuri iwe baya, lakini lazima tu atazungumza kwa namna yoyote ile. Just imagine kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, maisha yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi zaidi wamefikiria. Pia maisha yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi zaidi wanataka waweze kufanikisha malengo yao. Sasa bidada Wema Sepetu ameweza kutoka mara moja kuzungumza na wale wote ambao wanaonea husda. So aliweza kuzungumza, kuna mahojiano alifanya akasema kabisa, mimi sina cha kusema, lakini kila siku namuomba sana Mungu aendelee kunipa baraka, aendelee kunipa amani, na pia natamani sana niweze kupata mtoto mwingine kama ikiwezekana, lakini kwa hiki kidogo ambacho Mungu amenibariki nashukuru sana. Ni mtoto wangu wa kwanza, lakini mimi nafanya kama ni mtoto wangu wa nne kwa kuwa ni baraka kubwa zaidi kwenye maisha yangu. Sasa story kubwa ikaja kutokana na muonekano ambao upo. Wengi mastaa mbalimbali wa Bongo, Bongo Flava, Bongo Movie, yani star yoyote yule, lazima wengi wanatumia makeup ili mradi kutengeneza ile attraction, kutengeneza mvuto, kutengeneza muonekano. So guess what? Kilichokuja kutokea kwa bidada Wema Sepetu bana, hii interview alifanya akiwa yuko pure. Wema Sepetu yule ambaye sisi tunamfahamu, yani purely, yani pure, elewa pure. Nikikwambia pure ni kwamba hana chochote kile ambacho kinamuongezea kuwa bora ama nini. Tuseme kwamba nywele zake amezipaka mafuta fulani, au tuseme kwamba mdomo wake kaka lipstick, au sura yake kapaka makeup. Hapana, alikuja yeye pure. Ukisikia real talent ndo hii hapa sasa. Yani kwa maana alikuja akiwa pure kabisa, uso wake uko vile vile bila kupiga makeup yoyote, kwa sababu alifahamu kama akipiga makeup basi masuala mengine yatakuja kutokea. So baada ya hapo waliweza kuzungumza na kusema kwamba wote wanamuonea husda bidada Wema Sepetu wapewe taarifa, kwa maana hawatoweza kufanikiwa kwa lengo lao wanalolifanya, lakini yeye ataendelea kumshukuru Mungu tu. Sasa maoni yakawa ni mengi sana kwenye comment section. Imekuwaje? Huyu ndo Wema wa Whozu kweli? Huyu ndo Mama Oli kweli? Huyu ndo vipi vipi kweli? Hey, yani comment zikawa ni nyingi sana sana sana. Nadhani hata wewe unamuona Wema hapo. Vipi upande wako wewe? Unaona Wema ndo huyu Wema ambaye tunamfahamu sisi ama Wema imekuwaje kuwaje? Mbona hajapiga makeup? Alikuwa anajua kuna interview, au sasa hivi baada ya kupata mtoto anacho cha kuzungumza? Kwa sababu that time around angepiga picha ama angefanya interview akiwa katika sura hii, watu wangemwambia tayari ushazeeka, uweze tena kupata mtoto. Lakini sasa amezeeka na mtoto anaye, na anawaonyesha kwamba yeye umri umeenda, lakini Mungu amembariki kwamba mtoto yupo. Angalia ujumbe ambao anaufikisha Wema Sepetu kwa wale wote wanaitwaga akina nani, mahasla, I don't know, not mahasla, wale wanasema watesi wa Wema Sepetu. Wema Sepetu wanawanyamazisha mdomo kwa kupiga picha, kwa kufanya interview exclusive one ambayo alifahamu kabisa lazima itaenda viral, kwa sababu ndio video yake ya kwanza tangu aweze kumpata mtoto wake ambaye ni Baby Oli. Hajaja na makeup yoyote, hajaja na ushungi wowote, hajaja na kuongea kihuruma huruma kivyo vyote, bali amekuja kuwasha moto, amekuja kuzungumza na wale wanaomsupport, ameshukuru Mungu. Lakini wale wanaomsema vibaya basi amesema wakae mbali na yeye, kwa sababu sasa hivi amefocus kunyonyesha, muda wake mwingi anatumia kunyonyesha tu. So maneno ambayo Anazungumza watu, yeye hato yajali kabisa. Vipi upande wako wewe unamuonaje bana Mama Oli Wema Sepetu kwa hiki ambacho ameweza kukifanya? Is this reality ambayo tunaitaka sisi, aje purely kama alivyo, au kuna kitu kingine ameweza kuzingua? Na pia vipi unamsupport kwa hiki ambacho ameweza kukifanya au vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, na pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia subscribe YouTube channel Bongo Recap kwa ajili ya kupata update, taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So guess what, sina la ziada kwa sasa, lakini nakuomba sana subscribe ili mradi tuweze kwenda poa zaidi. So see you next time, ciao. Hii ni Bongo Recap, subscribe.